Mnasema aje?
Poa.
Mimi nawapenda. Hata nyinyi mmependa baba?
Eh.
Mimi nawapenda kabisa watoto wangu. Unajua kupata watoto vijana si rahisi. Wanaume si rahisi. Ona mwanaume, niko na mwanaume, niko na mwingine huyu. Mtu hawezi nitisha. Mtu akinitisha hivi namwambia tu wewe sika huyo, kamata huyo mwingine, kamata huyo, si ndio?
Eh.
Sasa nataka mkuwe strong, umesikia?
Eh.
Mtu asinitishe, umesikia?
Eh.
Mtu akikuja hapa mnapiga yeye matoke asikuze baba, umesikia?
Eh.
Na mama yenu alitoka hapa saa ngapi watoto wangu?
Saa 6.
Saa 6.
Eh.
Mtoto wangu, mama yako alitoka saa 6.
Eh.
Alikuwa amepikia kitu?
Hapana.
Hakuna.
Eh.
Eh.
Mama yangu, mtoto wangu ako na shida jameni. Sasa mimi nifanye aje? Nifanye aje kabisa huyu mama? Huyu mama nifanye aje? Hawezi kupigia tu watoto wangu. Ona vile mtoto wangu siku hizi wamekonda. Ona vile mtoto amekonda jameni. Ona vile mtoto amekonda. Ona. Ona vile mtoto amekonda. Na mtoto wangu alikuwa amenona, amenona kama baba yake. Kibonza. Yaani mtoto amenona kama baba yake. Eh? Mtoto amenona kama baba yake. Alafu mama yake anataka kunifanya mtoto wangu anakonda hivi kwa sababu ya njaa. Na kile kitu kwa nyumba, hawezi wapikia. Hawezi wapikia. Kazi yake ni kuamka tu na kwenda mrando. Kazi yake naamka tu na kwenda mrando.
Eh.
Eh.
Tutaonana na yeye. Sasa watoto wangu, mimi niko na jambo mzuri sana.
Eh.
Nataka nianze na mtoto wangu mkubwa. Wewe ndio mtoto wangu, wewe ndio the first born. Eh? First born, umesikia?
Eh.
Mtoto wangu ukiwa mkubwa unataka kuwa kama nani?
Engineer.
Engineer. Hallelujah. Engineer. Baba, engineer ni mtu mkubwa sana. Engineer usicheze kwa shule. Engineer ni mtu anatengeneza magari. Anasema anafanya nini?
Tengeneza magari.
Utakuwa unatengeneza mpaka rais. Wewe kutoka nyumba unasikia tu, "Alo? Wewe ndio fulani fulani. Kutengeneza rais gari." Unajua ukienda kutengeneza rais gari milioni 1. Unasikia?
Eh.
Kutengeneza kitu yaani unaunda tu kitu kidogo tu hivi. Milioni imetoka. Mtoto wangu utakuwa na pesa.
Eh.
So kwa hivyo usicheze kwa shule. Umesikia?
Eh.
Usicheze kwa darasa. Umesikia mtoto wangu?
Eh.
Babako na nitakusomesha mpaka Amerika.
Ako na pesa.
Umesikia?
Eh.
So usicheze kwa shule. Ukienda kwa shule soma. Umesikia?
Eh.
Usicheze kwa shule.
Kwa shule.
Nimesema mtoto wangu, wewe ndio mtoto wangu mkubwa, first born. Umesikia?
Eh.
And this one is second born. Umesikia?
Eh.
Baba.
Eh.
Ah, baba yangu. Unataka kuwa nani?
Daktari.
Daktari. Eh, si nyumba nimebarikiwa walawi. Mungu wangu ameniona. Mungu wangu amenipenda. Ndio kwa sababu naenda kanisa kila siku. Unasikia? Huyu ni engineer, huyu ni daktari. Daktari sasa ndio mtu kabisa. Ukienda shuleni unakuwa very clean kwa darasa, umesikia?
Eh.
Hesabu kwanza, ukuwe na hesabu clean. Umesikia? Hesabu ndio kitu important sana kutaka kuwa daktari. Kwa sababu unajua ukiwa daktari, unajua utakuwa unachoma, unapima mgonjwa, unajua huyu mgonjwa nikimpima hivi na hivi nitamchoma sindano kama sisi ngapi, utampea dawa gani, utamfanya aje. Umesikia?
Eh.
So daktari usicheze naye. Daktari ni mtu mkubwa sana. Hata utakuwa unatibu mpaka rais. Wewe sikia unaanza kutibu rais. Si ni mtu mkubwa sana. Eh?
Eh.
Rais. Wewe unapigiwa tu simu unakuja rais, hata utakuwa unaishi kwa rais kwa sababu rais unajua anakuwa na daktari wake. So wewe unakuwa kama rais, unakuwa unatibu rais. Akikuwa mgonjwa ndio hiyo. Wewe unaangalia chakula yake nini? Wewe ndio sasa mtu unaangalia rais. Umesikia?
Eh.
So kwa shule usicheze na masomo. Umesikia?
Eh.
Babako na pesa kama njugu.
Pesa.
Umesikia?
Eh.
Nataka msome, wewe nataka usome mpaka University of London. Umesikia?
Eh.
Eh, nataka usome mpaka University of London. Umesikia?
Eh.
Kuanzia kesho gari inakuja kwa mlango. Inawachukua, inawapeleka shule, tena inawarudi.
Narudisha.
Sitaki umbwaki, umesikia?
Eh.
Baba taki nini?
Mbwakni.
Baba taki nini?
Umbwakni.
Baba nataka watoto wakuwe smart, watoto wasome vizuri. Umesikia?
Eh.
Sasa sababu mimi sikusoma, mimi nilifika tu class 1. Nataka sasa wewe ukikuwa engineer, huyu akikuwa daktari, sasa mimi niko bingwa. Hakuna mwenye ananishika, umesikia?
Eh.
Enough is enough.